Lakini kuna message inalia kwa kazini yangu na kuna message nyingine inalia kwa bwana yangu. Bwana yangu ashike simu haraka, kwenye walikuwa warudi huko, na pia mapenzi huo na mbamba ya bwana yangu.
Kwani
Nikajiuliza, hebu acha nione juu hii message inalia huko, alafu inalia huko. Kazini yangu anashika anaangalia, bwana yangu anakaa kama dakika 5 hivi ndivyo iangalia. Akaniambia, hebu kuja. Umeniambia tu wewe ukiweza pata wewe ni mgonjwa unaweza fanya nini? Ah, daktari, kwanza nilikuwa nacheka. Daktari, haina shida, ni kwenda tu kumeza tu dawa na kuendelesha na maisha. Na unalea tu watoto wako. Akaniambia, hebu enda pale uangalie yenye imeandikwa jina yako. Nikaenda nikaangalia. Mimi kuiona iko na laini mbili. Niliuliza daktari, hii si yangu.
Uko HIV positive.
Hii si yangu daktari. Akaniambia hii ni yako. Mbona huyu anakutumia message na kuja hapa kwenye mlikuwa mapenzi sijui nini, muende na mrudi na una mbamba. Saizi uko na watoto watatu. Dada yako ako hapa. Utakuja ukae aje?
Hello, a very warm welcome to Tales by Nelima. This is my story edition. And if you're watching us for the first time, kindly consider subscribing. My good name is Edith Nelima, and our today's guest is Rahab. Rahab has gone through a lot in life. Imagine inviting your cousin into your marriage. Then she comes and takes over the marriage. And the worst of it all, she infects you and your husband with HIV. Karibu Rahab.
Asante.
Labda waambie tu majina yako full. Naitwa Rahab nani?
Kwanza ni wasalimu. Majina yangu naitwa Rahab Wanjiku Kihara. Nilizaliwa Ol Kalou. Nikazaliwa nikiwa mtoto wa pili na mimi ni wa mapacha. Tumezaliwa tukiwa watoto wanne.
Wow.
Yeah.
So uko na twin sister?
Brother.
Oh, twin brother.
Yeah.
Okay.
Nikazaliwa huko na tulijipata sisi ni watoto wa single mother. Nikiwa miaka 9 mama yangu alikufa. Aligonjeka na akakuwa wa kutuacha. Na tukaridhika tu juu ni mambo ya Mungu. Tukalelewa na shushu ambapo nilisoma mpaka darasa la 8. Kutoka hapo sikuendelea na masomo kulingana na hali ya nyumbani. Sasa nikaanza na vibarua. Pale mbele kwanza nikurudishe nyuma, dadangu mkubwa alizaliwa akiwa na ulemavu wa kiakili, wa kichwa, so hajielewi, haelewi, akili zake zinakuaga nyuma. Yaani mkubwa wangu, lakini saa hizi ukimuuliza maswali ni ya mtoto. So alizaliwa hivyo na tukaendelea tu na maisha. After kutoka shule miaka 3, dadangu alibakwa na akashika mimba, akapata kujifungua mtoto wa msichana. Wakati huo hata sikuwa naelewa kama ako na mimba. Nilisikia tu kakitu kakilia na huko ndani. Nikaita shushu nikamwambia, "Hey, shushu, hebu kuja na huko kunasikia kitu kinalia sijui ni nini hiyo." Shushu alikuja akaniambia, wewe ni kang'ombe juu hata uelewi, ni katoto kanalia na huko. So wakati huo mtoto alizaliwa, nililetewa huyu mtoto na shushu. Na akaniambia sasa juu sasa mimi ndio msichana mwenye mkubwa sasa niseme hivyo. Juu mimi ndio ninajielewa. Huyo mtoto atakuwa wangu, nianzane na kumlea juu sina mama. Singekataa kwa sababu nilikuwa napenda watoto sana. Na by the way hata saizi mimi napenda watoto sana. So nianzane na kulea katoto, kalikuwa kadogo sana. Nilikuwa tu napelekea shosho na kachenji manguo, nachukua katoto nalala nako. Tukaanza kukapea maziwa ya ng'ombe juu haka kunyonya. Juu dada yangu angekubali kunyonyesha mtoto.
Bado alikuwa akili.
Na alikataa kabisa, hata hajai amini anakuwa na watoto.
Haya.
Alikataa kabisa, kwanza tukimpelekea mtoto hivi, alikuwa tu anataka kumgongesha. So ilibidi nichukue tu katoto nikakalea. Kalipofikisha miaka 3, mimi naye nikapatana na mpenzi. Tukapendana, tukadate.
Hapa sasa uko class?
Sasa nishamaliza shule, nilikuwa nimefika 8, nikaacha shule. Sasa nikaachana na shule nikaendelea na nini na vibarua, ndipo tukapatana na tukapendana. Na nikamuelekeza kwetu hali yangu vile iko, niko na dada ako hivi, ako na mtoto. Na nikamwambia sasa huyu mtoto ni wangu, na nikamwambia siwezi muacha. So kama tutakaanisha itabidi tu nichukue mtoto. Hakukataa. Tulienda na mtoto, nikaoleka na yeye na tukakaa maisha vizuri, tukaanzana sasa na maisha yetu sisi binafsi na nikashika mimba. Niliposhika mimba, nilishika mimba ya mtoto wangu ambaye ni first born sasa. Watu huwa wanashindwa kwa nini namuita second born. Namuita second born juu yule msichana. But kwa kuzaa ndiye first born. Na nikapata kijana na tukaendelesha maisha vizuri. Tukakaa tukakaa, after 4 years nikashika mimba ingine.
Ambayo mimba nayo nilishika mimba ya msichana. So nilizaa baba yake na mama yake. Nikamwambia juu sasa ile hali Si twins.
Twins. Oh, mimba alikuwa tu msichana.
Alikuwa mtu msichana. Nikamwambia juu kulingana na hii hali venye najisikia mwili, niite cousin yangu ambaye ni mtoto wa uncle yangu akuje anisaidie. Na alikuja, alifanya vizuri, akanisaidia kwa miezi 2.
Alikuwa amemaliza shule kazi.
Alikuwa amemaliza, hata alikuwa ameshaoleka na akatoka kwa bwana yake. So juu alikuwa tu nyumbani, nikamwambia tu akuje anisaidie. Na hakukataa, akakuja akanisaidia. Na tukakaa tu vizuri. Wakati sasa ilifika yake miezi 2 iisha, akaniambia nataka kurudi nyumbani, nikamwambia ni sawa, tukaachana kwa roho safi. Sisi tukabaki na bwana yangu tukaendelesha maisha. Unajua sasa niko na watoto watatu. Wakati hao watoto wawili walikuja hao wangu, kulikuwa na change. Juu huyu bwana sasa huyu mtoto mwenye amekuja na yeye ni kama hanitaki.
Anataka wake.
Anataka wake. Akikuja ni kama ni mandazi, analeta mandazi mbili, anaacha huyu. So nilikuwa na feel vibaya, namuuliza mbona anafanyia mtoto hivyo. Sasa inabidi nichukue mandazi nikatakate zote kwa sahani, ndivyo wote wakae, nikawa nakula pamoja. Sitaki huyu mtoto asense mimi sio mama yake. Kwa ananipenda sana na anajua mimi ni mama yake. Tena sitaki kumhurt ati nimwambie mama yako ndio huyu na hajielewi. Ameishi kujua yeye ni huyu ni auntie yake. Tukaendelea hivyo tukaendelea. Baada ya miaka 5, hiyo cousin yangu alinipigia simu na kuniambia, but hapo mbele alikuwa anakuja kutembea na kirudi. Kaniambia nataka kuja kutembea, nikamwambia kwa karibu. Nilipika mukimo. Sisi hupenda mukimo sana. Na nikaambia bwana wangu usiende mbali, juu fulani anakuja ili umsalimie. Na akaniambia hata haendi, tukakaa tukagojea cousin yangu na cousin akakuja. Wakati alikuja nikamtayarishia chenye tulikuwa tumepika, tukakula, tunakaa vizuri hapo kwa sitting. Lakini kuna message inalia kwa cousin yangu na kuna message nyingine inalia kwa bwana yangu. Bwana yangu ashike simu haraka.
Hiyo tu first day yenye alikuja.
Eh, hiyo first day. Tulikuwa tumekaa tu ni kama 1 hour hivi. Bwana yangu hana hizo haraka za kushika hiyo simu. Nikajiuliza, hebu acha nione juu hii message inalia huko. Alafu inalia huko. Cousin yangu anashika anaangalia, bwana yangu anakaa kama dakika 5 hivi. Ndivyo iangalia. Nikakaa nikaona hapana. Unajua dalili hujileta zenyewe tu. Nikachukua simu ya bwana yangu, nikaifungua, nikaiangalia. Kuangalia nikapata cousin yangu ni anatumia bwana yangu message, anamwambia nimekuja kwenye tulikuwa turudi. Juu hata mapenzi yako usikie vizuri sana. Unibamba. Alimpea maneno mingi hapo.
Ati kwenye tulikuwa?
Kwenye walikuwa warudi huko, na pia mapenzi huo na mbamba ya bwana yangu.
Kwani hiyo first day yenye amekuja?
Hiyo first day, lakini unajua sasa walikuwa wameendelesha, mimi ndio sikuwa najua.
Oh, alikuwa anakuja kutembelea cousin yako.
But sasa mimi sina hiyo dalili za kunionyesha ati kuna kitu. Tena saa zingine hata bwana hayuko. So unajua sasa wako na simu wanaongelea na huko. Sasa nikasoma message, nikazisoma, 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 nikaona Kwa simu ya bwanangu nikamuuliza, ni nini hii ninaona?
Kwa simu ya bwana.
Akaniambia kwani umeona nini? Ni kama tu ile ni kuongea tu, kwani umeona nini? Nikamwambia we wacha kuniuliza nimeona nini. Mbona huyu cousin yangu, sasa sitamtaja jina. Mbona huyu anakutumia message na kuja hapa kwenye mlikuwa mapenzi sijui nini, muende na mrudi na unambamba. Akaniambia we uko na zako, mimi hakuna kitu nimeona. Nikamwambia mimi macho yangu inaona vizuri sana. Si ati sijui kusoma, hata sikuenda sana, najua kujisomea ma message. Nikamwambia si ndio hizi hapa. Alikataa na alikataa, sasa tukaanza nikaa kuvurugana. Nikauliza cousin yangu, ni nini ni unatumia bwana yangu? Na pia ni nini hata yeye amekuandikia juu ninaona bado kuna zenye amekurudishia. Akakataa akasema hapana. Mimi ni wazimu. Labda hata kichwa yangu imeruka. Naambia mimi haijaruka. Na ujua vizuri sana na nitaziona. Nikachukua hizo message nika forward kwa simu yangu. Sasa zenye zilikuwa kwa bwana yangu nikazi forward. Sasa tukakaa nikaa makelele. Nikaona badala yake ya makelele.
Hapo mtoto alikuwa amefika mwaka?
Mtoto wangu
Ndio alikuwa mchanga ule mwenye alikuwa amejifungua.
Alikuwa mkubwa, miaka 5. Alikuwa mtoto mkubwa. Nikamwambia sasa badala ya tushinde mambo mingi, wacha niende tu kwa shosho nimuelezee hii mambo yenye wewe ukiwa cousin yangu umekuja kwangu umenifanyia. Nikaniambia hata uende umwambie hakuna kitu kama hiyo. Nikamwambia ni sawa.
Sasa ni cousin yako anakuambia.
Ni cousin yangu ananiambia hivyo. Na yeye bwana ni kwanza sasa ni matusi. Umeniangalia hivi ukaona mimi ni maraya sijui nini. Ikaanza sasa ni fulugano. Nikaona badala ya mambo mingi mimi wacha tu ninyamaze. Niende nielekeze shosho nimwambie kumeenda hivi na hivi na hivi. Na juu shosho ni yeye amenilea na huyu ni pia namuita shosho, kuna venye hii mambo itakuwa.
Itakuwa. Mimi nikaenda huko nikaambia shosho, shosho akaniambia, na juu hii maneno ni message umepata, huna uhakika ile ya undani, wacha tuangalie, wacha tuangalie. Na pia ukisema ati utatoka huko kwako, ati urudi hapa, hapa utakuja wapi? Saizi uko na watoto watatu, dada yako ako hapa, utakuja ukae aje? Nikaona yenyewe shosho ni kama ananiambia ukweli juu hapa nitakuja kukaa aje na niko na watoto. Na pia sasa hii bado imekuwa ni furugano juu anko yangu ako huku kwa shosho yangu. Amejenga tu hapo. Sasa unaona, na pia huyu msichana si ni kwao. Itakuwa tu ni furugano.
Alikuwa shosho wa kuzaa dad?
Eh, ni shosho ya mama yangu, mama ya mama yangu.
Ya kuzaa mama yako.
Eh. Sasa mimi nilikaa, nikarudi tu kwangu, najaribu tu kuheal ile kitu, but ni ngumu. Ni ngumu hata kukaa hivi unyamaze tu, hata hiyo upendo wenye ulikuwa nayo na bwana yako kuirudisha, ndivyo ati mkuwe sasa mmeelewana. Nikakaa, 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 nikakaa. Nikijaribu tu kuheal pole pole. Mimi nilikaa nikashika mimba ingine. Kushika mimba, nikasema kawaida tu ya mama kwenda kliniki, mimba imefikisha miezi 4, wacha tu niende clinic, ndio nianze sasa kliniki zangu. Kwenda sasa tukaambiwa kwanza tuende tupimwe kila kipimo ya kila aina. Mimi nikaenda nikapimwa. Daktari alikuja sasa, tuko kwa meeting, watu wote wenye walikuwa clinic. Ati ukiweza pata wewe ni mgonjwa, unaweza fanya nini? Sasa nauliza kila mtu. Sasa mtu na majibu yake. Ah, siwezi fanya kitu, siwezi nini. Yaani unaongelesha tu daktari ni kama si serious. Juu hata wewe unajielewa tu wewe huwezi kuwa mgonjwa. Sasa wewe unaongea tu uongee. Sasa ilifika kwangu akaniuliza, nikamwambia, ah, si mtu kukunywa tu dawa, unachukua tu dawa unaendelea kumeza na maisha inaendelea. Akaniuliza mara ya pili na ya tatu. Nikashindwa, mbona ameniuliza mara mbili na ya tatu na wengine ananiuliza mara moja? Akaniambia, hebu kuja Rahab. Nikaenda. Sasa nilidhani, ah, si mambo imeisha. Ni kwenda tu kupewa kitabu yako na kwenda nyumbani. Akaniambia, hebu kuja. Umeniambia ati wewe ukiweza pata wewe ni mgonjwa unaweza fanya nini? Ah, daktari, kwanza nilikuwa nacheka. Daktari, haina shida, ni kwenda tu kumeza tu dawa na kuendelesha na maisha. Na unalea tu watoto wako. Akaniambia, hebu enda pale uangalie yenye imeandikwa jina yako. Nikaenda nikaangalia. Mimi kuiona iko na laini mbili. Niliuliza daktari, hii si yangu.
Uko HIV positive.
Eh, hii si yangu daktari. Akaniambia, hii ni yako. Si wewe nimeona tu uko na moyo mzuri, unaongea vizuri, wewe ni shujaa. Nikaona tu heri nikuambie ukweli. Nikamwambia, hapana daktari, wacha kunidanganya, hii si yangu. Akaniambia, soma jina. Si kila mtu imeandikwa jina yake? Soma hapo. Nikamwambia yenyewe naona jina ni yangu, lakini damu yenyewe sio yangu. Alini insist ni yako. Sasa ile kuni insist nilianza kufeel. Kweli mimi ni mgonjwa. Mimi nilifaint. Nilijikuta tu kwenye niko, washanitoa, wamenipeleka na huko nje, wamenitoanisha manguo. Pale niliamkia sikuongea na mtu, hata daktari. Niliamka tu nikaanza kufunga shati zangu. Nikaenda. Kwenda nilienda nikachukua kitabu yangu, hata sikuuliza daktari ama nitafanya nini, ama ni nini, nikaenda. Sasa kwenye nilikuwa naenda ni pahali pa 30 bob gari. Mimi sikuenda na gari. Nilikuwa naona mguu ndio itanifikisha haraka, nipate huyo mzee niambie hiyo ugonjwa imetoka wapi. Mimi nikaenda nikatembea, nikatembea. Gari zinanipita tu, lakini naona heri tu kutembea mguu. Hata sikuwa naona ati kaa ninaweza fika na hiyo gari. Mimi kwenda sikumwambia ati mimi ni mgonjwa. Nilienda nikafungua kitabu nikamwekelea hapo. Nikamwambia soma. Kusoma akaniambia, he, usiniambie ati wewe ni mgonjwa. Nikamwambia, sasa unaniambia nisikuambie. Na mimi nataka kukuuliza hii ugonjwa imetoka wapi? Akaniambia ati unaniuliza imetoka wapi na mimi nataka nikuulize. Wewe huwezi niuliza mimi. Kwa sababu mimi tangu unioe nilikuwa virgin. Mimi sikuwahi patana na mwanamume mwingine. Wewe mwenyewe ndio umetoka nje ya ndoa na cousin yangu. Na hiyo maneno nilijaribu kukuuliza ukakataa.
Kwa hivyo ni cousin yako ndiye alimpea ugonjwa?
Cousin yangu nimekuwaga sure bet ni yeye. Alikataa na alikataa na akakataa. Nikamwambia hata wewe unafaa uende upimwe. Alikataa, mimi hata wa leo sijui kama ashaienda kupimwa ama hajaipimwa, sijui. Mimi tukaanza sasa ni mavurugano, hata hiyo mimba umebeba sio yangu, umejua kwenye umetoa. Sasa amenigeuzia mane. Na kawaida unaona mtu ukimshika anakugeuziaga. Aligeuza na ikakuwa hivyo na akageuza kabisa, hata wa leo hajaiamini ati hiyo mimba nilikuwa nayo, huyo mtoto ni wake. Mimi nikanyamaza, nikaona hapana. Sasa hii imekuwa wazi na imenisinya kabisa. Na pia sasa wakati ameanza maneno, ameanza kunitusi mpaka na huyu mtoto wa dada yangu mwenye nilikuja na yeye. Hata kama ni kwenda tunaenda, huyo mtoto lazima niende na yeye na haezi mlea na haezi kaa kwake. Sasa nikaona mambo imezidi na imekuwa magumu. Nikasema wacha niende kwa shosho pia nimuelezee hii maneno venye imekuwa. Nikaenda kwa shosho. Nikamwambia shosho, nimekuja, iko hivi na hivi, mimi nimeenda hospitali, nimepimwa, nimepatikana mimi ni mgonjwa, niko HIV.
Akaniambia, "Eh, uko HIV? Hata cousin yako anakunywaga dawa."
Aisha.
Sasa hiyo wakati ndio sasa nilisikia tena shosho na yeye ameniumiza sasa ya kutosha.
Mbona angekuambia mapema?
Juu nilimuuliza hiyo swali, nilimuuliza shosho, "Mbona hukuniambia mapema ati cousin yangu anatumia dawa? Juu ningeshaenda mapema kupimwa, labda hata sikuwa mgonjwa, ningejizuia." Akaniambia, "Sasa nimekuambia kwa sababu hata wewe umekuja na ripoti wewe ni mgonjwa. Kumaanisha sasa cousin yangu ni yeye amepea bwana yangu ugonjwa na yeye bwana yangu akafanya nini? Akanipea." Nikamwambia ni sawa, lakini nililia. Nililia hapo kwa shosho mpaka saizi hiyo kitu inaniumiza. Juu hawakuniambia mbeleni. Mimi hata sikuambia ati nimeenda kwangu. Niliona sasa sina otherwise, si kwetu, si kwenye niko hivi hivi tu. Nikatoka mimi nikaenda. Nilipita nje ya shamba, sikupita kwa gate. Nikapita kwa shamba. Nilienda nikaangalia kaburi ya mama yangu hivi. Nikaiangalia nikajisikia tu mimi nimejidharau. Mimi si mtu sasa. Nikatoka nikaenda. Kurudi kwangu sasa ndio kuanzana na vita. Uko na mimba. Mwenyewe anasema mimba sio yake. Huyu ni mtoto.
Sasa hiyo Cousin yako kwa wapi?
Cousin yangu sasa hizi yako mambo zake. Haya, ni huyu ni mtoto hamtaki, anataka watoto wake hawa wawili. Sasa nitafanya nini? Sina kwa kwenda, sina kitu, sina lolote. Huko tena kwa shosho yangu siwezi rudi juu cousin yangu ako hapa kwa anko yangu, na anko yangu hata kubali tuzoshane na mtoto wake. Anarudi tu kwa mtoto wa Huyo baba yake.
Oh, huyo baba yake ndio anaishi pale kwa shosho.
Eh, ndio anaishi pale kwa shosho. Mimi nilikaa nikaona wacha tu nivumilia huku kwangu, hata kama kuna mateso na imeenda venye imeenda, siwezi tupa watoto. Sasa nikaanza kuongea na rafiki yangu mwingine nikimueleza, akaniambia fanya hivi, huwezi kufa juu uko mgonjwa, wewe vumilia. Chenye utafanya wewe enda upimwe mara nyingine na nyingine, ndivyo uamini kweli uko mgonjwa. Na ukishajua ukweli uko mgonjwa, usifikirie sana. Watu humeza dawa na hufeel vizuri na wanaendelesha maisha. Nikamwambia ni sawa, na nikamwambia hebu twende unipeleke. Tulienda na yeye kliniki ya pili. Nikaenda nikaona daktari, nikamwambia nipime sasa, nimevumilia. Tukaongea na daktari, akaniambia ndio nimekupima na bado uko nayo, enda kwanza upigwe scan, utuletee picha tuone vile mtoto amekaa. Alikuwa daktari mzuri sana. Mimi nikaenda nikamletea picha. Kuleta picha, kuiweka pale kwa nini, kwa kompyuta, ikasema ati mimi niko na mapacha. Sasa tena kusikia mapacha. Nilisikia kwanza, nilikuwa najiuliza kwani Mungu ananidharau aje? Ugonjwa, mapacha, nitafanya aje hawa watoto? Na nasikia mtu hawezi nyonyesha mtoto ukiwa mgonjwa. Tukaongea na daktari hapo, akaniambia usijali, kila kitu inakuwa na maana yake. Juu huwezi jua kwa nini Mungu amekupea watoto. Nikamwambia ni sawa, acha tu nivumilie. Sasa nilienda tu na mshangao. Mapacha nitawalea aje? Huyu bwana ameanza kunitesa, hataki kutupea chakula, hana shughuli na sisi sasa. Ni sasa imekuwa wazi. But nilivumilia tu, nikakaa, nikaendelea tu na kwenda clinic. Sasa hiyo wakati daktari akaniambia nitakupea hizi dawa mara mbili. Hizi ni zako za mwili wako na hizi ni za kuzuia watoto wakiwa ndani ya tumbo mpaka wakati utawazaa, hakuna ugonjwa itawapata. Na usizalie watoto wako kwa nyumba, hata ukisikia uchungu jaribu harakisha ufike hospitali. Nikamwambia ni sawa. Mimi nikalea mimba yangu mpaka miezi 7 ikafika. Wakati miezi 7 ilifika, unajua sasa huko kwa shosho niliacha kuenda na huko. Kumbe dada yangu alikuwa amebakwa pia na kijana mwenye alikuwa ameajiriwa na anko yangu.
Haya.
Na wakati nilikuwa huko mimi sikumuona, nilimpata tu amelala, nikasema siwezi msumbua, alafu naona nilikuwa na mambo zangu. Kumbe alikuwa amelala juu ya mimba. Amebakwa na ameshika mimba. Sasa napigiwa simu niende haraka haraka nyumbani na nisilale kabla sijafika. Huenda nilipata tutoto tuwili hapo.
Twins.
Twins tuwili tu vijana.
What?
Mimi wakati nilipata tu vijana pale nikauliza ni twa nani? Ati ni twa dada yako. Sasa nilisikia tena ni kama wazimu inanitoka. Nitafanya nini? Mimi ni mwenyewe hata sijiwezi, nilikuwa nakaa chini, nashindwa kukaa chini nalala, siko naenda hata kibarua hata pahali. Juu mimba ilikuwa kubwa sana. Nikajua sasa nilikuwa na pesa ya chama. Siwezi achilia tena hawa watoto. Nilichukua dada yangu na hawa watoto. Dada yangu ni yule mtu sasa hiyo ni umfunge. Tukampeleka hospitali na mama wa jirani ya shosho. Akaenda akafungwa, sasa hawezi zaa hata akibakwa. Na watoto tukawapeleka hapo clinic, tukarudi tena. Hiyo gari ni kurent. Hao watoto hawana manguo. Mimi tule tunguo nilikuwa nimejipanga na watoto wao wenye wako kwa tumbo, nilianza kuvalisha hao watoto. Ilibidi nichukue watoto niende nao kwangu. Dada yangu arudi tu pale kwa shosho.
Mimi kufika huko.
So uko na watoto wanne kwako?
Watoto
Wako, twins na wa twins wa sister yako na wale wako wakubwa.
sasa Sasa hiyo wakati wangu walikuwa wawili au wakubwa.
Hawako wamezaliwa twins.
Twins wako wamezaliwa. Nilikuwa na huyo mkubwa wa sister yangu na hao wengine wawili wangu, na nimekuwa sasa na twins hao wa sister yangu. Sasa niko na watoto wangapi?
Watano.
Watano. Mimi nikalea hao watoto. Sasa wamama wa maneighbour walisikia kuna fununu watoto walikuja huko sijui nini, walikuwa wanakuja kunisaidia saidia juu hata wao wanajua mimi ni mjamzito. After miezi 2 kuisha, nikasikia siku zangu zimefika, lakini sina uchungu. Mimi watoto wangu siwezi kuambia uchungu ni nini. Sijui kama ni stress nilikuwa nao mingi, sikusikia hata. Mimi nikamwambia juu naona siku zangu zimefika na sisikii kitu, wacha niende hospitali. Mama huyo rafiki yangu nikamwambia nichukulie tu hawa watoto, siku yenye tu nitakaa hospitali. Nikikuja nichukue nini? Watoto. Naye hakukataa. Alinisikia hawa watoto. Mimi nikaenda huko hospitali. Kufika huko hata ni kwenda tu na kupata watoto. Nilijifungua vizuri bila uchungu yoyote. Yenye mtu anasema ati nilisikia, sikusikia hata. Mimi kujifungua watoto wangu. Huyo mtoto mwenye nilizaa wa kwanza, wao mapacha, kijana alikuwa sawa. Kasichana ndio kamwisho. Kakakuwa hakana maji kwa mwili, ngozi ilikuwa imeisha kabisa. Sasa ikabidi mtoto apelekwe incubator. Hiyo wakati tulikuwa tunalipiwa na Linda Mama. Hii incubator wewe mwenyewe ujilipie. Mimi wacha nikwambie, nilikaa hospitali mwezi mzima. Huyo bwana hakuwahi kuja hospitali hata siku moja, hata kutuangalia. Maneighbour ndio walikuwa wanakuja kuniona. Sasa kuna neighbour niliambia hata hao watoto wako nyumbani watatu, wasichana na mapacha, hao wengine wakubwa wako aje? Akaniambia hao watoto wanateseka. Nikamwambia badala ya kuja kuniletea chakula, hebu nitafutie kibakuli kikubwa, niongee na hao wenye wanatupa chakula kwa hospitali, wananiwekea. Wewe ukikuja kuniona unatoka na hizo chakula unapelekea nani? Wale watoto. Angalau hata nitoke hospitali. After mwezi mmoja sasa mimi nilitoka. Hao mama wakanikujia huko, wakanilipia incubator na pesa ya chama yenye nitakuwa nikirudisha nyumaye na nikatoka. Mimi nilienda nikapata mzee nyumbani. Nikamuuliza, "Oh, hata kukuja tu kutuona hata siku moja?" Ananiambia, "Hebu kwanza kupika chenye unapika tukule." Nikamwambia, nipike Kwanza yenye napika ni nini?
Hatupiki na umetoka hosi.
Hakuna unga, hakuna kitu, sijakuja na chakula mimi, ndio sikuwa kwa shamba, sikuwa kazi. Nikamwambia unaweza niambia hivyo? Akaniambia hebu uniachishe maneno mingi. Nikaona juu ya maneno mingi hata mimi wacha ninyamaze juu sasa niko na mzigo hapa ya watoto wawili na wale wengine nategemea wanaletwa. Mimi kukaa sasa nikatumania huyo mama aende aambiwe nimekuja aniletee watoto juu bado wamenishikilia kwa mwezi mzima. Sasa ikawa niko na watoto wanne. Mimi nilikaa tu hapo wiki moja. Nikaona hapana, nitakufia kwa nyumba. Wacha niwachake hawa watoto kwa nyumba, mimi nianze na kwenda vibarua. Nilianza na vibarua zangu juu hatukusaidii.
Na ulikuwa unaacha watoto wachanga.
Na ni wanne. Nilikuwa unaona kitanda sasa venye tumekaa kitanda hivi, nilikuwa nawalalisha hivi. Kichwa ziko huko kwa ukuta, miguu ziko huku juu. Unaona sasa hawa move wakae tu hapo. Naenda kwa wenyewe nalima lima na kuja dakika kidogo kuangalia watoto. Naenda nalima lima na kuja kuwaangalia. Hawa wangu wananyonya.
But hao wengine.
Hao wengine hawanyonyi. Na hawa wangu kwa kunyonya hawezi kunywa hata maziwa hata tumaji. So unaona ni stress hawa watoto ni kunyonya tu. Wanakunyonya na wewe mwenyewe hata chakula hauna.
Lazima ukule vizuri.
Na unakula nini hiyo vizuri? Huna. Juu unaenda unafanyia 250. Uko na wao wengine unanunua kaunga hapo uwapikie ugali. Nini hiyo yenye utakula vizuri? Tena utakula saa ngapi ukikumbuka hawa na wao wanakutegemea hii pesa lazima ugawanye. Unataka tu viazi, kamarenge, tu maziwa yao wajai nyonya. Ilikuwa ni stress. Mimi nikalea watoto, nikalea watoto, nikaona dada wangu wakafikisha miezi 6. Wangu na wao ni miezi 4. Nikaona hapana, hii maisha ya huku ni mbaya. Nikaamua kumuuliza swali. Umeamua tu kunitesa kabisa kabisa kabisa, sasa umefikia unalala nje. Wewe kazi yako ni kukuja tu unabadilisha nguo unaenda. Unabadilisha nguo unaenda. Acha nikwambie nilipigwa. Nilipigwa nikazirai, nikaanza tu kutoka damu. Sasa mama akakuja akaniambia hapana, huku utakufia wewe, toka huku. Sasa nikamwambia ninatoka niende wapi? Siwezi rudi kwetu. Juu sasa huko ninashindwa ninaenda wapi? Na hii kitendo yote imetokana na kwetu. Wacha tu nivumilie tu huku juu sana sina kwa kwenda. Akaniambia hapana, hautakufa tukikuona hapa. Wacha tukutafutie kila chenye mtu ako nacho urent. Mimi nilipewa 1000 na wamama, tu mattress, tu blanketi, sikubeba kitu yake hata moja. Na si kitu yake, ni vitu zetu. Juu tulitafuta na yeye. Tulikuwa baka na mang'ombe na nini. Zi vitu zetu. Sikuwahi beba. Mimi niliziacha nikaenda.
Sasa nimeenda kulalisha watoto chini. Nimeenda kuanzana maisha ingine. Sasa nitakwambia maisha aje? Maisha ni kama maisha ya street. Venye umeenda tu ni kanyumba tu na hauna chochote. Huna otherwise. Na watoto saa hiyo ni wa saba. Na ni watoto wa saba. Na shule na nini na nini. Walikuwa wanasoma tu ile ya kusoma, mwende mfukuzwe, mwende mtumwe nyumbani, hivyo. Nilimaliza hapo siku 2, ndio huyo akakuja akavunja mlango. Ati namuimbisha nitoke kwa hiyo area ya kwao.
Ule
bwana yangu sasa. Nikaona hapana, huyu atakuja kuniua nyumaye. Naye mwenye plot akaniambia hizi visaka zote nimeona hapa, hataki kesi kwake. Ati ifike mtu ameuawa hapo, akuwe anaenda kwa kesi, nitoke kwa plot. Sasa hiyo mama ananifukuza, lakini namwombeaga Mungu. Hata kama alikuwa na mali na ako na maplot, akumbuke tu mimi nilikuwa mama. Alinitupa nje na watoto.
Landlady.
Landlady. Watoto, na ni mama mwenye amezaa. Watoto wangu wanne. Mama mwingine alikuwa hapo akaniambia hapana. Hata kama wewe ni kama mtoto wangu, na hao watoto kuja ulale hapa kwangu, kesho nikupeleke pahali kunaitwa Bush, niko na nyumba yangu huko. Uende tu, hata kama watoto hawatasoma, bora tu uweze tu wenye watakula. Mimi nikaenda huko nikapewa nyumba. Hiyo nyumba yenye nilipewa bado iko na mamianya, inaingisha baridi. Ilibidi nitafute makoton, magunia nipigilie huko. Watoto nawarudisha kwa kamattress kenye nilikuja nako, hao wadogo nawafunikia, hao wakubwa nawatandika manguo walale hapo. Sina otherwise. Nikaanzana huko na vibarua. Sasa hawa watoto, huyu msichana wa dada yangu ashamaliza 8. Wangu naye ashamaliza 6.
Hiyo time sasa.
Hiyo time. Sina otherwise, sina hata siku naona kama mtoto anaweza soma sekondari. Anasoma na nini? Sina chochote, sina nini. Sasa msichana kila saa, "Mama, nitaenda shule lini? Mama, nitaenda shule lini?" Namwambia wewe nishikie tu hawa watoto, mimi niende kibarua, bora mkule. But kuna kitu moja nilikuwa tu naomba Mungu. Mimi niko na hawa watoto na niko na mapacha na niko na watoto wa dada yangu. Mungu asikubali huyu mtoto na yeye akaenda hivyo ashike mimba tena na yeye aniletee mtoto hapa, nitakufa. Mimi nikakaa huko, nikakaa huko. Nikaona hapana, wacha niende niongee na mtu nione venye nitasaidika. Kutoka hapo nikaongea na mama mwingine hapo akaniambia hapana, unaona na huku side za Murungaru huko huwezi kosa vibarua huko. Nikakumbuka huko kulikuwa na rafiki ya mama yangu kitambo. Wacha nimtafutilie. Nikamtafuta, akaniambia wacha nikuombee huku nyumba ukae huku utafute vibarua. Kisha ukifika uchukue hawa watoto wako mapacha wote wanne, uende kwa secondary uongee na mwalimu na umpelekea watoto waone, asikuchukulie nini mtoto. Pia primary hivyo hivyo na nini na junior secondary. Akamwambia ni sawa. Mimi nikahama tena huko nikakuja hizo side nyingine. Nikaenda nikaongea na principal na akanisikia, akaniambia wewe enda tu uombe hao wamama wa area skirt, sweater, manguo za shule. Wewe ulete tu mtoto huko kwingine, ukipata bursary inakulipia, ukipata kitu kidogo unakuja unalipa. Nikamwambia ni sawa. Mtoto akaingia shule hivyo. Huyu pia huyu Wa sister yangu.
wako sasa ama wa sister yako? Oh, okay.
Nikabaki sasa na huyu wangu. Huyu wangu naye akafikia sasa ni yule mtoto wa kuanza kutembea. Ashindi kwa nyumba.
Ako adolescent stage.
Sasa ako idlers, kazi yake ni akienda apatane na kitu ya yenyewe hapo ataguzaguza. Na nikaona hapana, mtoto wangu hata nitaitiwa kama amechomeka. Juu sasa hana shule, sasa ni yule mtoto alikuwa karibu akuwe chokora. Mimi nikaona hii sasa imezidi. Mungu na yeye ni nani? Nilikuwa na kasimu kadogo tu ka touch. Sijui venye nilifanya nikafungulia bundles, ikakuja Castro Media. Mimi nilisikiza tu story hapo ya mtu na nikajiuliza, kwani kunaendaga hivi? Hebu nisikize vizuri. Mimi sasa nikamsikiza, nikaona yeye mpaka mtu anapeana namba na anasaidika. Nikasoma comment. Mimi nilichukua namba dakika hiyo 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 ya Castro na nikampigia, akanielekeza mpaka Nairobi. Nikakuja tukaongea na yeye, na hapo ndio usaidizi wangu ulitokanga wa kwanza. Nikapata kupeleka hao watoto shule, nikalipia huyu msichana na akanunua uniform nyingine na nikapeleka sasa wengine wenye walikuwa wamebaki. Sasa wacha nikuambie, shida haiko hapo. Hao si wameingia shule na sasa wamekuwa watu wazuri juu sasa chenye ilikuwa wanafanya wazururi ni kukosa shule. Hawa wenye nimebaki na wao sasa, unajua siwezi kaa kwa nyumba, Wale twins.
twins.
Inabidi nikuje kwako unipe kibarua. Unajua sitaacha watoto.
Nakuja na
Nakuja na wao. Tukiingia kwa shamba, wamefika pahali pa kung'oa ng'oa maviazi za wenyewe. Waking'oa kesho unaambiwa, kesho usikuje huku kazi.
Hiyo inaisha hivyo. Haya, wakianza kulia uende wapee uji, unahesabu masaa. So ulikuja saa 2 utoke saa 7. Hiyo masaa umekaa hapo chini, umekaa 30 minutes, utalipa. Wenye mlikuwa nao kwa shamba wanatokea, wewe unabaki ukilimalima. Nakwambia nikateseka. Nikaona hapana, wacha nitafutie watoto wangu daycare.
Ulikuwa unawabeba aje kwanza?
Nilikuwa naambia mwenye tunaenda na yeye, nisaidie wawili na mimi niende na wawili.
Okay.
Mmoja mbele mwingine nyuma na vikapu. Mauji, mamalongi na nini. Wacha nikuambie. Nikaona hapana, kuna daycare. Wacha nitafute daycare. Daycare ni 50 bob. Unalipwa 250.
Mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. Unalipa 50. Sasa nikaenda nikafanya hiyo kibarua, nikakuja kulipa, nikaona hii hata ni ujinga nimefanya. 250 nimelipa 200, nabaki na 50. Na venye nimechoka hiyo kazi yote. Sasa hata hii ni kazi gani? Mimi maisha sasa nikaona imeanza kunilemea. Ilifika mahali sasa hata watoto unaona sasa maji, unachukua maji na kamaziwa kadogo unaweka, ndio huyu mtoto aone ni kaa kitu anakunywa, lakini unajua hakuna maziwa hapo. Kama maziwa ni kadogo, maji ndio mingi. Na usiweke majani, aone ni kama maziwa anakunywa. Wakikunywa sasa ikienda inamkata kwa tumbo, atashinda akilia. Mimi sina cha kuwapea, sina nini, sina namna. Nilifika mahali mpaka nikaona hapana. Unaona hawa wakubwa mnaweza wachukua na muwalee. Hawa wadogo wote nitarusha kwa damu na nijirushe huko, niwache kuona venye huwa wanalilia. Sasa wakati nilifika hapo kwa damu, ilikuwa damu kubwa. Nilikuwa nimeamua Niwatupe na nijitupe, tukae huko.
Ulikuwa unataka kuwatupa kwa damu?
Juu sina msaidizi, sina nini, hao ni watoto wanalia njaa. Ukifua tulongi nne, longi zimeisha. Manguo ilikuwa shida. Juu naenda kununulia watoto wangu mapacha wanne nguo. Na hauna kazi, na hauna pesa. Ilikuwa stress. Kwenye nako nimepewa nyumba, mwenyewe na yeye ni kaa ananiona mimi ni sasa sijui nimfanyie kazi juu nimepewa nyumba. Kila saa kuitwa, "Kuja, enda unichunie mboga pale za kupea kuku." Dakika kidogo, "Kuja, majani ya ng'ombe."
Sasa mwenye alikuwa rafiki ya mamako sasa.
Nilikuwa mimi ni kama mtumwa kila mahali. Sasa nilikuwa naona hata Mungu amenidharau kabisa. Kwa sababu venye mtu huwa anaambiwa ati ukue, ukiwa mtoto ukue ukipendwa na watu na Mungu, nilikuwa naona kila mtu ananidharau. Na ninadharaulika juu ya nini? Mimi niko HIV, mimi niko na watoto wengi hapa na siwawezi. Mimi ni shida kila mahali. But wacha niseme kuna Mungu. Mimi venye unaniona saa hizi nilikuwa mkonde. Sasa nitakwambia, unasikia ati moja ikiwa imetoa tolewa. Mimi nilikuwa hiyo. Nguo nilikuwa nashikia hapa. Skati ilikuwa yangu, lakini sasa naishika na kamba nafunga ili nitoshe. Na si skati ati ukuwe na tatu, ni ile tu ni ya kanisa ndio ya shamba. Juu hujiwezi. Hiyo pesa ya kununua nguo hata kama ni ya 50 bob hungeweza kujinunulia. But Mungu alifanya mambo mazuri. Watoto wakakuwa wakubwa, na hiyo tu shida. Wakaendelea. Na nikapata ka plot.
Ukanunua.
Nikanunua ka plot.
Wow.
Ni Mungu, tuseme tu ni Mungu. Njia zenye Mungu anapitianga si za binadamu. Chenye nimebakisha tu ni kujenga. Sasa on last year, 2024, ako katoto kangu kadogo kasichana, ako kamapacha, kalishikwa na bronchopneumonia. Kabla tutoke huko Kinangop tufike Naivasha District, kakaaga.
Oh, kalikuwa miaka ngapi?
Kalikuwa na miaka 2 na miezi.
Pole, pole.
Na tukakazika. Sasa nikabaki na mapacha watatu.
Ulikazika wapi sasa?
Hiyo kashamba yangu.
Oh, okay.
Ndio tulikazika. Nikabaki sasa na twins watatu. Tu vijana sasa tutatu. Na wa sister yangu wawili na kangu kamoja.
twins sasa wa sister yako na
Na hao Wako na miaka 3, hao wakubwa wako na miaka 3 na miezi 4.
wako miaka ngapi?
Huyu wangu mmoja miaka 3 na miezi 2. Sasa nikabaki na hao wakubwa. Huyo mmoja ako form 3. Huyu mwingine ako grade 7. Huyu mwingine ako grade 5. Hiyo ndio maisha yangu. Kutoka hapo, sasa ilifika January. Nursery ndio inakuwa stress. Hao wengine ninang'ang'ana, nalipa chenye napata. Nang'ang'ana, nalipa chenye napata. Kwenda kuulizia shule ndivyo hao waingie sasa nursery. Nikaambiwa kila mtoto admission ni 1000. Kuadmit mtoto. Na kuchukuliwa mtoto sasa per term ni 6,000. Hizo ni 18,000. 18,000 na mimi sina kazi, natoa wapi? Mimi nikaona sasa sina lingine, wacha tu nilipe, nitafute hii ya admission, nilipe kwanza. Nione kama watanikubalisha watoto waingie. Nikaambiwa pia uniform. Mimi nikaona mambo zingine sitawezana. Wacha tu kwanza watoto watulie kwa nyumba, Mpaka ifike wakati wa Mungu, Mungu anisaidie tu nipate pesa niweze kunini kuwapeleka. But Mungu alijilete. Mimi nikatika ile harakati ya kutafuta pesa, ile nikapatana na mama, akaniambia nitanishonea uniform bure. Na akanishonea uniform, nikimia nini, nikaenda nikabuy sweta. Watoto wangu nikawapeleka shule na hizo admission. Nikamwambia sina zingine, nilikuwa na 3,000, wanichukulie tu watoto, nitawachukua, nitakuwa nikipata ninapata nalete. But sijaipata kitu kingine juu sasa ni kuwalisha. Ujue nyumba ikiwa na shida, watoto sita saizi kulisha Namwagiliaga unga mara moja tu hivi, kilo 1.5.
Si mchezo.
Ah, kilo 2.5.
Ishaisha.
Hizo ni kilo 3 juu namwagia pakiti 1.5, ile kubwa ya kilo 2 na hii moja ndogo, inaisha hivyo. Sasa ni unga utatafuta, ni school fees ama ni nini? Hiyo ndio maisha yenye mimi naishi.
Wah, pole.
Lakini kuna Mungu juu wamekuwa wakubwa. Saa hii tunaongeaga na hao hapo, unasikia huyu ananisumbua hivi.
Umesema wako shule?
Eh, huyu ananisumbua hivi, ananisumbua hivi.
Na watoto wa sister yako washawahi kuja kujua kwamba wako na mama?
Huyu mkubwa najua. Lakini wakati alijua, alijua tu kupitia hizi mitandao. Juu sasa kuna mtu alikuja akamwambia, kumbe wewe sio mtoto wa mama fulani. Akamuuliza kwa nini. Sasa naye akakuja kuniuliza. Nikamwambia amekuuliza hiyo kwa nini? Ati amekuona mahali ukiongea. Nikamwambia saa yenyewe sasa, nikamueleza, wewe sio mtoto wangu, kulienda hivi na hivi na hivi, na mama yako ni fulani. Huyo mwenye unaona huko kwa shosho ndiye mama yako. Lakini usijali, mimi ndiye mama ya huyo, ni kukuzaa alikuzaa, lakini unaishi na nani? Nishai kukwambia hivyo. So kabla nimuelekeze, alilia sana. Alilia na akaona huyo mama ni kama amemdharau. Na hata Si mama yake, mwenye alimwambia.
Mamake sasa. Au yule mama alimwambia.
Juu sasa yeye hata alikuwa anaenda kumwambia ya nini? Hata nilimpata nikamwambia hujafanya vizuri. Wewe ungenyamaza tu, wakati atakuwa mama, akiwa mtu mkubwa ningemueleza Na ataelewa.
elewa.
Sasa saa hizi nampea stress, anaona shida zenye anapitia na alafu unamuongezea zingine. But sasa nilimuelekeza na njia nzuri. Nikamwambia ilikuwa hivi, mama yako ni kubakwa alibakwa na akashika mimba yako na singekutupa na nimekulea vizuri. Sasa na yeye akaona ako sawa. Sasa yeye anajua, lakini wadogo hawajui.
Oh.
Wadogo hata hawezi karibia mama yake, hata tukienda huko hawezagi. Juu unajua sasa ni mtu ni ule anasikianga. Kuna wakati Kuna wakati alistukia huyo wake huyo mdogo.
Bado ni mwende wazimu.
Alimstukia akamnyonga. Sasa tulisikia mama sio mama sio kwenda, alikuwa amemnyonga kabisa karibu amuue. So wanamuogopa, hawezi mkaribia. But watakuja kuelewa nyumaye.
Na shosho yuko?
Shosho yuko. Shosho yangu yuko.
Labda mbona after umetoka kwa bwanako, mbona haukufikiria kwenda kwa shosho yako?
Singeenda kwa sababu
Ama akupeka shamba pale?
Hiyo maneno ya shamba huko, unajua mama yangu ni kuzaliwa amezaliwa. Sisi tulizaliwa nje, nikaa tulirudishwa huko. Nikaa mama yangu alikuwa na bwana, alafu then akarudi kwao. So kuna wakati nilienda huko na nikauliza sasa anko yangu, nikamwambia, nilikuwa hata ninaongea tu na yeye nione kama hata wao wanaweza nishikilia tu mahali hata kama siku nipe shamba. Nikamwambia anko, nikiweza pata pahali nikae tu hapa niweze kulea hawa watoto, sinaweza hata mimi pumzika maneno zingine. Juu hata shosho nitamwacha hapa aniangalilie hawa watoto. Aliniambia kuja twende. Tukaenda, lakini sio anko mwenye baba ya huyu msichana, anko yangu mwingine yule mkubwa. Kaniambia twende anielekeze kwa naweza enda. Kwenda alinipeleka kwa kaburi ya mama yangu. Akaniambia huyu mwenye ako hapo amelala, huyu ndio unafaa kuuliza hiyo maneno. Sasa mtu akiwa amekujibu hivyo na ni anko yako, wewe unaweza muongelesha? Huwezi muongelesha.
Maanisha wewe huna nafasi mahali pale.
Sina kitu huko, hata siwezi sema ati huko kuki. Narudisha tu shukurani juu shosho yangu alinilea, hakunitupa. Na alilea huyo dada yangu, yani alitulea, hakututupa. Hiyo tu ndio shukurani narudishanga. Juu angetutupa tena ingekuwa mambo mengine.
Na baba yako uliwahi jua yuko wapi?
Babangu hata siwezi taka kumtamani kumuona.
Uliwahi sikia habari zake?
Mwenye angetuambia ni mama yetu. Lakini hao wengine hata sijaiulizia, but siwezi taka tamani kumuona. Juu mwanaume mwenye ametupa watoto wake wanne shwari na anajua kuna watoto. Hata wakati mama yetu alikufa, hata kutuona tu, hata asitupe kitu. Atuone tu tujue hata yeye hali yake. Hatujawahi.
Na wale ndugu zako wengine wako wapi?
Ndugu yangu, kuna dada yangu mmoja naye aliaga. Wenye tulikuwa naye.
Akazikwa kwa shosho.
Alizikwa tu huko kwa shosho. Sasa nimebaki tu na ndugu yangu Huyo wa mapacha. Huyo na yeye ni kunywa tu, ni ulevi tu. Hawezi kusaidia chochote. So maisha ni kama ni mimi tu na watoto wangu. Unaona nasemaga wazazi wangu ni watoto wangu. Dada zangu ni watoto wangu. Brother zangu ni watoto wangu. Sinanga familia mimi. Sina ati mwenye unaweza sema unaweza enda pahali kwa mtu umlilie mwambie niko na hivi ama nimepitia hii. Hakuna. Ni hao tu watoto wangu. Juu mimi ukitupata tu kwa nyumba na watoto wangu, unaweza sema ni watoto wakubwa. Tunaongea ni kama marafiki. Hey mom, leo shule ilikuwa hivi, tumepitia hii, hivyo na ninajihisi vizuri. Juu kama sio hao watoto, mimi ningesikia kuwa nimekufa. Ni ile tu naangalia tu watoto na nalia tu. Kama sio watoto, mimi singekuwa uhai.
Na Rahab, after kutoka kwa ndoa yako, cousin yako alikuwa wapi?
After kutoka kwa ndoa yangu, walichukuana na huyo bwana wangu. Kwanza walichukuana, akakuja akakaa huko kwangu. Kiti yenye mimi nimebuy, kitanda yenye nimebuy, alikuwa anakaa huko anazikalia hizo vitu zangu.
So bwana alikufukuza ili cousin akuje.
Pia tena wakatoka huko wakaenda ati kurent huko kwa kambi. Sasa wanaishi huko na wako kimoja hivi, wanaishi hivi na yeye. So na mimi nikasema badala ya kushinda ukibishana na mtu na washachukuana na waliona ni vizuri niwaachilie. Na nikaambia Mungu anisaidie tu kuheal. Unajua kupona ndio ilikuwa shida. Na inakuwa ngumu, si ati ni rahisi. Kabla useme ati sasa nimeheal na nimepona, ni ngumu sana.
Inachukua muda.
Kwa sababu hata heri ingekuwa mtu wa huko nje.
Lakini cousin.
Cousin mtu wa nyumbani. Yenye hata kwenda kwenu hata unasikia aibu. Juu mtaenda mpatane na yeye, mtaambiana nini? Hakuna siku yenye mtakaa hivi ati mkae chini ati mcheke na yeye ama muongeleshane fulani anakuaga aje ama umeishi aje, hakuna. Hiyo ndio kitu iliniumiza sana. Heri angetoka tu nje ya ndoa aende kwa mtu mwingine hata amuoe kuliko kwa mtu wangu wetu wa familia.
Sasa wazazi walisemaje? Juu huyo cousin si ako na wazazi ambaye ni anko yako. Uliwahi jaribu kumwelezea?
Mimi anko yangu wakati nilienda kumwambia niliona ni kaa ananiblame. Mimi ndiye mwenye makosa. Unawezaje achilia bwana yako ukuje useme ati alichukuliwa na cousin yako, unaona? So mimi niliachilia mzee ndivyo akachukuliwa. Niliona ananiblame. Na wakati niliona hivyo na ni anko yangu na siwezi mrudishia vibaya, mimi niliwaachana na wao.
Na mama yake?
Mimi sikuongea na mama yake. Sikuwahi ongea na mama yake. Juu kama huyo ni anko yangu, si brother ya mama yangu, na huyu ni bibi yake mwenye ameoleka, yeye ataniambia aje? Mimi sikuwahi ongea na wao. Mimi wacha nikwambie, by the way, naenda home kwa wakati kuna kitu imetokea na inabidi lazima uende. Hiyo ndio nitaenda, lakini si kwenda ati kutembea hivi hivi. Hapana. Mimi saa hii hata naambia Mungu wakati nitajenga hiyo kaploti yangu nijenge hivi, nione niko na kajumba yangu, naendea huyo sister yangu nikae na yeye hapo, niachane na hiyo familia kabisa kabisa.
Na brother?
Brother yangu yeye, unajua yeye ako normal, yeye ni kunywa tu, yeye na kunywanga. Hata yeye atengeneze maisha yake, cause siwezi hata yeye na kumbeba ati nimbebe ati nikuje nikae na yeye. Kitu ya kwanza tuko rika moja na yeye, miaka moja. Anaona shida zinapitia, lakini yeye ni kukunywa tu. Sangeachana ataachana na pombe, hata afanye kibarua imsaidie.
Hajawahi oa?
Hajawahi oa. Nimekwambia kazi yake ni kukunywa tu. Lakini wacha niache kusema maneno mingi, isikuwe ni labda ni depression ama ni nini sijui, but yako hivyo. Hivyo ndivyo nakaanga.
Na huyu cousin yako, so mlikuja mkaongea baadaye?
Ndio wakati tulikuja kuongea, ni hiyo wakati nilikuwa kwa shosho. Na nikamuuliza, surely uliamua tu unifanyie hivyo? Aliniambia mimi hakuna chenye alinifanyia. Hakuna kitu amenifanyia mbaya. Ukishindwa na kwako unawekewa vizuri. Ukishindwa na kutengeneza bwana unatengenezewa. Ukishindwa na kuoshewa na kuosha unaoshewa. Mtu akikujibu hivyo utamuuliza nini ingine? Na mimi hata siko namuuliza ati ndivyo nirudi huko.
Ile story ya ugonjwa ulimwambia?
Eh, hiyo nilimwambia. Nilimwambia ulifanya vizuri sana. Wewe mwenyewe ukajua wewe ni mgonjwa, ukaletea bwana wangu, ukaniletea. Sasa heri ungechukua bwana na umwambie asilale na mimi, mkae tu na ugonjwa wenu. Sasa wewe uliniharibia maisha na ukaharibia mpaka watoto wangu maisha. Ananiambia yeye hajaribu kitu. Nitumie dawa, hata wao wanatumia dawa na wamekuwa hivyo. Nikasema ni sawa, unajua sasa ni kunijibu ile ya madharau. Alikuwa ananiongesha tu, nikimuuliza kitu ni ile ya madharau. Nikasema ni sawa. Wewe nijibu tu na madharau, lakini kuna Mungu.
Ako na mtoto?
Hana. Hananga mtoto.
Na kule penye alikuwa ameolewa kwa first marriage, si alikuwa kwa bwana?
Hakuwahi pata mtoto?
Ako huko nilisikia, nikusikia nilisikia. Si ati nilijua ati reality, ati alikuwa ametoa mimba ndivyo akafukuzwa. So sijui direct, siwezi peana maneno ya huko sana. But hajai sasa pata mtoto.
Na bwanako ashaitafuta watoto? Sahii watoto wako ni wakubwa. Ashawahi fikiria hata kuwapigia simu ama support?
Mimi nilichange namba. Nilichange namba yenye alikuwa anajua, nikaichange ndivyo niweze kuheal. Na hata siwezi taka watafute. Siwezi. Hiyo kijana mwenye alikuwa anasema ati ni wake, nilitoka huko kwake akiwa mdogo. Akiwa mdogo, sasa ni mkubwa.
Mwenye alikuwa anasema sio wake?
Mwenye sasa anasema ni wake.
Oh, okay.
Mwenye alikuwa anasema ni wake, mwenye tulizaa na yeye wa kwanza na ako kasichana kengine. Walikuwa wadogo. Sasa hizi ni watoto wakubwa. Mbona hiyo wakati hakubeba majukumu? Si hata heri nikienda si angeacha baki na watoto wake. Yes, alitufukuza sisi wote. Hakuwahi wasaidia, hata asinisaidie mimi, asaidie watoto wake. Ama walipie shule wasome, nijue tu venye watakula. Hakuwahi wasaidia. Si alichukuana na hiyo cousin yangu, akasema huyo ndiye atamsaidia. Venye alichukuana na yeye nilisema akae hivyo. Na asiye nitafuta mimi. Chenye nilifanya, niliwasamehea. Nili move on, nikawasamehea, niendeleshe na maisha zangu. Juu najua, unaona hao watoto wangu wa sita, kuna daktari hapo. Kuna mwalimu, kuna maprofesa hapo. So mbona nimtafute? Si wacha tu mimi nikule shida saa hizi, baadaye nitakulia matunda yangu.
Ni kweli.
Na yeye afanye venye anafanya saa hizi, atakulia matunda yake.
Sasa wamezaa mtoto na huyo cousin yako ama bado?
Bado.
Na wameishi miaka ngapi?
Cousin yangu ana mtoto. Saa hizi wako na miaka 7.
So wako pamoja, walioana officially.
Wako Yeah.
Na familia inajua.
Wanakaa kambi. Na familia inajua.
Na kwa kina bwana walisemaje?
Mimi kwa kina bwana nilienda nikapata hana mama, ako na baba tu. Tukaongea na baba, baba akasema atamuongelesha. Ile kumuongelesha aliambia baba yake ati yeye haezi, sasa yeye ni mtu mkubwa na ako na kitambulisho. Kwanza alimwambia ati ako na kitambulisho na ako na huduma namba na ako na kura. So haezi ambiwa kitu na mtu venye atafanya, yeye atakaa maisha yake. So mzazi singemblame. Singemblame ati nimwambie.
Hana mandugu?
Ako na mandugu, lakini sasa wakati ilifika anashindwa na baba yake, mimi niliona hapana. Niliona huyu mzee ninamsumbua. Kushinda kila saa namulilia, namulilia na ni mzee amezeeka. Na juu mimi hatujakosana na yeye, mimi wacha tu mimi niende. Lakini mimi sijai rudi huko tena. Sijai rudi. Mimi wakati tu tuliongea na huyo baba yake, mimi nilienda tu na nikaenda.
Kwa hivyo ukipatana na yeye ama akipatana na yeye hii video, unaweza mwambia nini huyu baba ya watoto wako? Kila alikufanyia?
Tukipatana na yeye ninaweza mwambia na ninaweza omba apatane na hii video. Aiwatch. Akumbuke tu alizaa. Lakini hakulea. Kuzaa sio shida. Kulea ndio gharama. Venye tu aliwatupa, aendelee tu kuwatupa hivyo. Lakini ajue kuna Mungu. Mungu mwenyewe hulipisha. Na nilimwachia tu Mungu aendelee venye ataendelea. Siku moja tu atakumbuka tu alikosea. Lakini asikuje kunitafuta. Juu nisha move on, nishamsamehea, lakini tuwezi patana mahali.
Na cousin yako?
Hata cousin yangu nilimsamehea. Mimi nilimsamehea.
Mshaipatana hivi ushago?
Eh? Mimi hiyo wakati ilikuwa na nitusitusi hapo. Nilimwambia acha nikwambie mimi nishakusamehea. Nikusamehea kitambo but nilikuwa nataka kujua tu mbona ukafanya hivyo. Juu huko siwezi rudi. Nishakusamehea juu siwezi rudi huko. Nilikuachia. Lakini mbona ukafanya hivyo? Na nilimwambia usije ukafanyia mtu mwingine. Usije ukafanyia mtu mwingine hivyo. Juu unajua sasa kama hiyo damu ndivyo yako ya kutembea hivyo, utatoka hapa mimi ulinifanyia na nikajua na wengine. Juu labda si huyo bwana yangu tu ako na yeye, ako na wengi. Juu malaya ni malaya tu. Malaya hata kama akikaa na nani ni malaya tu.
So huyu cousin yako alikuja kwa life ya bwana yako after mmekaa for how long in marriage?
Tulikuwa tumekaa 13 years.
Ndio cousin alikuja sasa kuharibu ndoa.
Sasa wakati nilijua alikuwa amekuja mbele yenye sikuwa nimejua. Wakati sasa tulikuja tukaachana mimi.
Mlikuwa mmekaa 13 years.
13 years.
We.
Na nikaiondokea. Chenye hata iliniuma. Usije ukasema ati umekaa tu pahali hivi ni kwako. Unajifanya unajiumiza na kazi ngumu ati unatengeneza kwako. Niliacha kila kitu. But wacha nikwambie, unaona venye niliziacha hizo vitu ndizo zinawakulanga. Juu hiyo nyumba waliingia wakashindwa na kukaa. Wakatoka wakaenda kurent.
Ilikuwa rental?
Yeah.
Ama
Ilikuwa kwetu. Tulikuwa tumejenga. So wao waliacha wakaenda kurent. Mbona wakaiacha? Juu usifai fanyia mtu vibaya.
Kufanyia mtu tendo mbaya ni mbaya sana. Juu Mungu na yeye atakuja kukulilisha. Mimi najuaga tu siku moja watakuja tu mtu aniambie, hata kama sio wao, fulani yako hivi na hivi na hivi na hivi. Ajuage tu kuna Mungu. Na mimi nitaishi tu. Na sina maneno na wao. Na siwezi enda mahali ati ama kotini ama nini ati tukibishana na mtu. Hapana. Niliwaachia tu Mungu hivyo. Wakae tu maisha yao.
Na nikuulize Rahab, kama mlikuwa mmejenga, si ungekaa hapo na watoto, wewe aende huko?
Unaona sasa wakati ninakaa huko ndivyo maana naenda kujiumiza. Na usiivumilia kwa ndoa ukufia hapo. Ningekuwa huko ningekuwa nimekufa. Huyo mtu alete kitu, alete chochote. Akipata tu chakula hapa ya mtoto, ulikuwa umeweka, anataka kuchukua hizo chakula akule. Si ndio anakuumiza? Halipii mtoto shule, hafanyi kitu, anataka ufue nguo zake, umweke hapo zikuwe safi, sabuni hanunui. Utamfulia na nini? Kwani huko nimekuwa maid, nimfanyie kazi? Nilisema hapana. Wacha ikae hivyo nikajijuage, si yuko kwake, simuoni. Juu kwanza hiyo kumuonaona ndio hata ya hasira.
Na sasa nikuulize, unaweza ambiaje watu wenye wanaletanga sisters, cousins, wanakaa nao? What can you tell them? Just advise them.
Mimi naweza waambia, unaweza hata leta dada yako kwako. Na ni dada yako really, really mmetoka tumbo moja hivi. Lakini anaweza kuja akugeuke. Kama ako na hiyo tabia, anaweza kuja akugeuke. Wengi wao hawana heshima. Unakaa na mtu, kumbe hata huyu bwana mwenye amekuoa na yeye hana heshima na dada yako, anamtamani na yeye dada yako anafanya venye anataka. Ukikuja kugundua nyumaye utafikiria aje ama utajichukulia aje? Hiyo ni kitu mbaya sana. Wacha mtu akae maisha yake. Hata kama uko na uwezo, ulentie dada yako na hapo. Hata kama amekuja kwako, mlentie na hapo. Akae kando na wewe. Cause nyumaye hujui nini itakuja kutokea. Ama rafiki, tunaleta rafiki kwako mnakaa na yeye na uko na mzee. Kwanza ukijua mzee wako venye yako, maisha ngumu hiyo. Utajipata na utakuja kuacha boma yako hivyo juu ya mtu. Na unapatanga sasa huyu mwanaume wakati wamekaa, ukikuja kugundua na kumwambia amechagua huyo. Wewe utaenda wapi na uko na watoto? Unaambiwa uache vitu zako uende. Haina haja, mtu acha akae maisha yake.
Kuleta watu, Rafiki.
Yeah, hapana. Utawala kwanza ati rafiki anakuja kutembea kwako. Kwanza niliona wengine ati mnapanga mpaka harusi. Mwenye unapanga na yeye harusi. Kumbe na yeye wako na bwana yako. Na anakupangisha harusi hapo. Anakupangisha nini? Mimi saa hizi mimi wacha nikwambie sina rafiki. Mimi sina rafiki ama mtu wetu ama nini. Hapana, ni ile tu tupatane, habari yako nzuri. Uko aje hivyo. Juu niliona hata unapatana mtu, si ninalea mtoto wa kijana. Huyo mtoto rafiki yako na ni mama mkubwa atakuja kuchukua huyo mtoto wako.
Imagine.
Na hana huruma. Na anaenda tu na yeye. Kama juzi hapa kwetu niliona hiyo maajabu ikifanyika. Mama mkubwa anachukua kijana ya mtu hapo.
Kijana wa miaka ngapi?
Miaka 22.
Na mama?
Mama ni kitu 38.
Hey.
Si ni kuharibisha mtoto wa wenyewe maisha. Sasa iko haja gani? Na walikuwa rafiki, mama na mama walikuwa marafiki. Anachukulia mtoto wenyewe kwa nini? Anafikiri huyo mama aliumia aje akilia kijia mtoto wake. Lakini watu hawana utu. Hawana.
Na nikuulize Rahab, kuna red flags zenye una feel uli ignore, labda ungezishughulikia mapema, ama vile huyo cousin yako alikuwa anakuja kuwatembelea, labda marriage yako ingepona. Kuna vitu ambazo ulishuku mapema na
Unaona sasa vile watu huwa wanakuja, cousin yangu amekuja kwangu na nimefurahia hata mimi amekuja. Wameanza kuongea na bwana yangu, wanacheka. Sikufikiria hii kicheko inaweza kuja kuleta nyumaye mambo ati uone. Sikufikiria, but kama ningefikiria walikuwa na ile undani ya kuongea sana. Mko aje, watoto wako aje, mama ako aje, hivyo. Lakini singefikiria, red flag iliingilia hapo. Kama ningefikiria baadaye nijiulize, na hii urafiki imeingia na ulikuja hapa kwangu juzi, nini hii? Labda ingepona mbele.
Labda ungemtoa mapema.
Labda ningemtoa mapema, but hata kama ningemtoa mapema ilikuwa imesha happen. Juu hii urafiki sasa ya kuchekacheka nini ilikuwa imeanza wakati nilimwambia akuje anisaidie na akaenda. Sasa unaona hiyo kitu ilikuwa imeendelea. Ni kitu tuseme walikuwa wameplan, walikuwa wameplan, ni ile mimi sikuwa ninajua.
Labda walikuwa wanakutana.
Wakati nilijua sasa wakaona hakuna haja ya kujificha, wacha watokezee, waendeleze maisha.
Na kuvaa alikuwa anavaa aje akiwa kwako?
Kuvaa alikuwa anavaa mini skirt.
Lakini hata nilikuwa nimemwambia, kwa nini unapenda kuvaa tu tunguo tufupi fupi? Juu mimi sipendi, mimi hata heri nivae longi. Lakini mimi sipendi Mimi sivaage tunguo tufupi fupi.
Trouser hata ina heshima.
Lakini nikimwambia hivyo sikuwa namwambia ati niko na nia ati anaweza chukua bwana. Nilikuwa namwambia na nia ya kuna nguo ingine unavaa, umeenda mbele ya watoto. Mapacha umefikisha hapa. Unaona unaonyesha mtoto hapa. Sasa nikamwambia unaona hizo nguo kuvaa hivyo haikuwagi mzuri. Jua mtoto hata ukimweleza ati wewe hufai kuvaa hizo nguo, atakwambia si wewe mama unavaanga. Sasa hiyo ndio nia mimi nilikuwa nayo. Lakini saa hizi hata anaenda kama ako uchi. Anavaa mpaka tu vile tunafika huku.
Maybe bado ana attract wanaume wengine, anataka kusambaza ugonjwa.
Wacha wasambazie. Mwenye atasambaziwa ni shauri yake, juu nao wanaume ni wapendi sana. Ati unaona tu mapacha kubwa unaifikia. Ako na manyashi. Sasa nyashi ni kusema nini na hujui amebeba nini? Unakimbilia vitu za wenyewe, hujui nini ya hiyo amebeba. Wewe unamuona tu ni mnono. Juu ako na mafiga, figa ako nayo. Na hizo figa wanakimbilia, wacha wakimbilie tu. Mtu ataenda tu kujipata yeye mwenyewe.
This is a very sad story. Now, Rahab, lakini we thank God that umeheal.
Mimi nimeheal.
Umeheal.
Mimi moyo wangu saa hizi hata kuomba naomba Mungu vizuri sana nikijua tu roho yangu niko na amani. Kitu ya kwanza Mungu alinifanya nikuwe na amani, nilipona hizo vinonda. Watoto wangu wako sawa, sina mtoto mgonjwa. So nashukuru.
Watoto wako by the way hakuna wenye wako?
Hakuna. Nashukuru Mungu.
Na unaweza ambiaje mtu mwenye ako situation kama yako? Kuna mwenye ako HIV positive anashindwa afanye nini, ameletewa ugonjwa, hebu talk to them.
Kitu yenye naweza mwambia, kitu ya kwanza atumie dawa venye inafaa. Ukiambiwa dawa yako ni asubuhi, kunywa hiyo dawa asubuhi na kukula. Mimi hata naambia mtu hata kama niko kwako na sijashiba, wewe niongezee ingine sijashiba. Mimi nakulanga vizuri sana. Kula kabisa. Kama unapatana tu na viazi na mamboga, hebu uzitumie, uzikule, hakuna chakula haiwezi saidia. Ukipatana na ugali, wewe gonga mwili bila stress. Kitu ya kwanza ondosha stress. Hii si ugonjwa ya kwenda kukufa. Ni ugonjwa kama zile zingine.
Sasa umeishi nayo miaka ngapi?
Mimi saa hizi siwezi sema ni miaka ngapi, juu wakati nilijua
Wakati ulijua, kutoka time ulijua.
Ni miaka 4.
Oh, 4. Okay.
Na hiyo miaka 4 mimi niko sawa. Hata kama hapo mbele nilikuwa nimefinyika, lakini wakati sasa nilijikubali, nikajielewa, nikaamua tu. Sasa mimi chenye ninapatana, nikipatana na githeri, mimi nawekelea mwili. Ugali nawekelea. Chenye napatana nacho tu nakula. Na uwache stress. Bora tu remain, usipe mtu mwingine ugonjwa. Juu unaweza enda pahali useme sitakufa peke yangu, lakini ujue utakufa peke yako. Hamtakufa wawili. Juu sanduku ni moja. Wewe tulia wewe mwenyewe, jipende. Kitu ya kwanza ni kujipenda. Juu usipojipenda utapendwa na nani? Hata napatana na watu nawaongelesha na wauliza aje. Saa hizi nyinyi ninaona nyinyi ni wamama, mko hapa, mumelewa. Mbona mmelewa? Naanza kupea mashida. Shida yenye anakupea yeye ako na tutoto tungapi? Ameshindwa na kutulisha. Tutoto tumekuwa chokolani, wamuuliza sasa shida yako ni gani? Tutoto tuwili. Na ukimagine mimi maisha yenye nimepitia na niko sawa mpaka saa hizi. So jipende kwanza. Si ati juu mtu alikudharau ujidharau. Hebu jipende kwanza. Ukishajipenda utaona kusonga mbele.
Ni kweli.
Sasa hata huyo nitamwambia mwenye ako na ugonjwa, jipende, tumia dawa, kula, oga, vaa vizuri. Ukipatana na nguo, wacha kusema ati oh, sitavaa. Hebu nunua hiyo kanguo uvae, ukuwe smart. Hiyo ndio kujipenda. Hakuna kitu utapatana nayo mbaya.
Watoto wako wanajua hali yako?
Wanajua. Sasa nawatumaga, nipatilieni dawa. Wanajua, na hata wao wanajua sasa hii ni kawaida. Nikunywe dawa. Hata wananikumbushana. Na mama ulikunywa dawa, nisikufe haraka. Wanajua. Mbona niwafiche? Waambiago na huko na watu kwa barabara. Juu nao watu wengine. Maana mama yako ako hivi, mama yako ako hivi. Haina haja wasikie na huko. Wacha hata akienda asikie na huko hata feel vibaya. Juu ashajua.
Aulizangi daddy ako wapi? Kwanza wavulana.
Huyo kwanza kijana ndiye anamchukia sana. Sasa nasikia mtoto mwenye alichukia baba yake ni huyo. Aliniambia tabia yenye aliona haezi tamani. Hawezi, hata saizi ananiambiaga siwezi tamani tabia kama hiyo mimi. Sasa hata wanao shughuli na wao.
Hebu zungumza na watoto wako, wapatie ujumbe wako wa mwisho tukimalizia.
Watoto wangu chenye naweza waambia, wakiona tu ninagharamika tu kuwalipia shule, kuwatafutia, saa zingine wanatumwa nyumbani wanakuja, wakubali tu masomo, ni kujituma najituma. Najituma tu ndivyo wasome.
Na wakule na wavae. So chenye naweza waambia, maisha yao ya baadaye, juu wanaendelea kukua wakubwa, wakuwa watoto watulivu, watoto wenye hekima na heshima, kupea mwalimu, kupea kila mtu. Juu siku hizi bado watoto hawana heshima. Unapatana na mtoto hata hawezi ondokea mzazi mwingine, anajua mama ni mama yake. Lakini wangu nawaambia, mama ni mama mwenye si wa rika yako, ni mama yako pia. Ukitumwa hapo kwa duka, enda. But nawaambiaga kuna mtu anaweza kukuita utoroke, juu hujui kila mtu. Siku hizi watoto wanaibiwa sana. Naweza kuwaambia.
Na Rahab, before we wrap up, najua tu kuna wanaume wanakusumbuanga. Wanaona uko smart. Umenona, uko na afya. Hebu tuambie, unawaambianga aje? Na unawaambianga ukweli?
Nawaambia ukweli. Nawaambia hata kwa hapa kwa kamera. Venye unaniona hivi, mimi ni mgonjwa. Na nikikwambia mimi ni mgonjwa, amini au hawaamini. Hata kuna mwingine aliniambia, "Hapana, tuende tupimwe." Nikamwambia, "Mimi wachana na mimi, juu sitaki stress. Mimi ni mgonjwa." Na si ati nasema ati hivyo, ati juu siwezi taka bwana, ama siwezi taka mzee, naweza taka, but siwezi taka kuumiza mtu roho yake. Venye niliumizwa, siwezi taka kuumiza mtu. Siwezi hata kidogo. Na naweza fikiria ati nimefanya vizuri sana, niende kwa mwanaume mwingine, nipate virus zake ziko juu kuliko zangu. Zangu zimerudi chini, zake ziko juu zimeenea, akuje aniletee, aniambukize tena, zirudi juu. Venye unaniona saa hizi, nimekwambia si venye nilikuwa mbele, zangu zinarudigi chini. Juu unaona, kitu ya kwanza sinaga stress, sijiwekei stress, sina wanaume. Kukula ninakula.
So ukizunguka na wanaume,
zinakujaga juu. Unajua virus za mwingine sio zangu. Zinaendana na mapoint. Huyu ako na hizi, huyu ako na hizi. Mkizichanganya, ugonjwa inakujaga, inainuka. Sasa venye ilikuwa imetulia na huko ndani, ni kama sasa ukiwa na mdudu hapa. Huyo mdudu ukimchokolea hapa, anatokeaga huku kwingine. Hivyo ndivyo inakuanga. Kama mdudu wako ni mmoja, uende upewe mdudu mwingine, ndio sasa zinakuja mbili, zinazaana, zinakuja nne.
Sasa kuna wanaume wanasemanga ati mimi ninakubali tu vile uko tu. Hujaipatana na mtu
kama huyo? Na wananiambiaga hivyo. Nakubali tu, tuendelee. Naona huyu hata ni kuniharibia maisha. Tena wacha nikuambie chenye nahofia. Unaona huyo bwana yangu kwenye nilikuwa? Ni kama venye unaweza toka kwa mafi, uende kwa mtu mwenye amehara. Utoke kwa huyu alikuwa mbaya, uende kwa mwingine mbaya zaidi. Utaenda tu kujiumiza. Tena chenye siwezi taka, hata ikuwe nini, ni mtu mwenye kuniumizia watoto.
Ah, hiyo ndio another problem.
Hiyo hata ndio siwezi taka. Unaweza patana na mtu akwambia, "Nakupenda, tupendane, sijui nini." Nipate watoto wangu ndio wanaumia. Nimetoka huko mbali kwote, nakuja kuumiza watoto.
I make sense. Uko na miaka ngapi?
Mimi saizi niko na 36.
30. Wow, ulizaa watoto mapema.
Eh, nilizaa mapema.
36 uko na watoto, eh?
Niko na watoto sita.
Sita. Plus,
six. Wote sasa. Si ni wangu.
Na so wako wenye umezaa ni four?
Wangu ni watatu.
Oh,
na watatu. Wangu walikuwa wanne, mmoja akaaga.
So uko na six.
Niko na six.
Wow. So umesema mambo ya kuolewa hiyo, Chapter.
hiyo hapana. Ukitaka kuniongelesha kwa simu, niongeleshe uninunulie unga.
Sawa, namba ya simu.
ubuyie watoto Chenye naweza waambia, wanisaidie kulipa shule. Hiyo ndio inakuwa gharama kabisa. Na food.
Gharama ya school fees na
chakula. Ama saizi unaweza kuwa na inaitwa nini? Sio uniitie kazi kwako. Because ukiniitia kazi kwako na ni mbali, sitaweza kukudanganya nikwambie ati nitakuja na sitakuja. Juu siwezi acha hao watoto, sina wa kuachia. But ukiniwekea kabiashara, naweza shukuru. Niweza kujilishia watoto. Unajua sitaishi ni kusema ati nisaidie na unga, nisaidie na school fees. Unaweza niwekea biashara, nijisimamie. Naweza kuanga kazi vizuri sana.
By the way, sasa unafanya nini?
Saizi mimi nazungusha makarai.
Oh,
hiyo ndio nazungusha, nanunua makarai, naenda nazungusha. Nikinunua karai ya 100, nauza 150, napata 50 yangu hapo. Na ninaenda bado kibarua kwa wamama asubuhi.
Okay, so uko na mpango wa kufungua biashara gani?
Ya malimali.
Au malimali. Wow. Wacha Mungu akakutende mema. Kwa hivyo wapatie namba ya simu.
Namba yangu ya simu, 0746008851. 0746008851. Rahab Wanjiku Kihara.
Wow. Asante sana Rahab kwa muda wako.
Yes.
Nimeshukuru sana umetenga muda wako kuzungumza nasi hapa Tales by Nelima. And to our audience, thank you so much for tuning in. This has been the story of Rahab Wanjiku. Story kama imekuguza ama unasikia Imekujenga mahali, usikose kumsapoti, mpatie sapoti. Amewacha pale namba yake ya simu na Mungu ataweza kukubariki. Mimi langu jina ni Edith Nelima na hii ni Tales by Nelima. Siku zote tunahakikisha kwamba jamii imesimama mahali palipo sawa, na tunakuletea stori za aina ya human interest stories. Kama unatutizama kwa mara ya kwanza, usisahau kusubscribe. Bye bye.